Ndugu zangu wa Tanzania, huu ni mwanzo. Ni mwanzo wa kutengeneza Tanzania mpya. Hayupo mtu atakayekuja kututengenezea Tanzania yetu, wala hatutasubiri mpaka malaika washuke ndipo tuanze kuitengeneza Tanzania yetu. Kila Mtanzania mahali alipo ni lazima ajue ana wajibu wa kufanya mabadiliko ya kweli katika nchi hii. Na ndiyo maana nashukuru sana timu yako Profesa na Waziri wa Sheria pamoja na wengine wote, mmefanya kazi, mmewakilisha Watanzania. Mungeweza mkakaa kimya, mungeweza mkahongwa, mungeweza mkachezea, lakini mlisimama imara for the interest of this country. Mazungumzo haya yameanza tangu mwezi wa 5 nafikiri au wa 6. Kwa hiyo mazungumzo haya yamekaa karibu miezi 3 hivi. Lakini swala tangu kuanza kuunda tume mpaka leo, tume tumeziunda kuanzia mwezi wa 4 mpaka leo mwezi wa 10. Kwa hiyo almost miezi 6. Hapo ndipo tujue kwamba swala hili halikuwa rahisi na halikuwa jepesi. Ndugu Thornton kutoa timu yake kutoka Marekani na Canada iji ikae hapa kwenye mazungumzo karibu miezi 3, wanalala hotelini, ni kwamba walijua hili swala sio dogo. Na ndio maana nimemsifu sana na kumshukuru kwamba alifahamu nia ya Tanzania na asingeweza kuipuuza. Mazungumzo haya yameelezwa na Profesa John Thornton pamoja na Profesa Kabudi jinsi walivyofikia kwamba sasa Tanzania kwa mara ya kwanza tangu dunia iundwe tutakuwa tunapata share ya 50 by 50 kwa ile faida itakayokuwa inapatikana. 50 anachukua Thomson na sisi 50 inayobaki ni yetu. Tunaipeleka kwenye miundombinu, kwenye madawa, kwenye huduma za jamii na kadhalika. Lakini pia ile haki yetu ile ya asilimia 16 yenyewe iko hapo hapo. Lakini kwenye masuala mengine ya kulipa kodi, nilikuwa na check documentation hapa, kodi zingine zitaendelea kulipwa kama kawaida. Kwa hiyo ukijumlisha kwa ujumla wake ni faida kubwa. Lakini kwa sababu sasa tumekuwa partners na tumekuwa shareholder, management patakuwemo wa Tanzania watakao kuwa decision makers. Aderesi sasa tuweke watu ambao ni majizi, itakuwa imekula kwetu, kwa sababu naweza ukamweka mtu mlo na muamini ndiyo ikawa kazi, akaenda akanunuliwa kule akafata maslahi yake badala ya maslahi ya Watanzania. Na kwenye hili wale tutakao wateua kwenda kuingia mle, vyombo vinahusika vifanye assessment ya kweli, na ikiwezekana kama ni board members wa kutoka watoke kwenye tume hii hii ambayo inajua uchungu wake, kwa sababu angalau tumeshawapima, wameyaona machungu na wamekaa kwenye discussion, hawakurubuniwa chochote, wameweka masilahi ya nchi hii. Kama patakuwepo mabodi members na wanani, kuwatafuta wa nje ambao hawakula jasho, napo ni makosa. Lakini sijasema kwamba wengine wasiwemo. Lakini makubaliano haya pia yametengeneza wigo mwingine wa employment ya Watanzania. Vijana wengi wamekuwa hawapati employment, na wakienda kwenye migodi mle wanafukuzwa. Waliomo kwenye migodi qualification hawawazidi walioko hapa, mpaka walinzi wamekuwa wakitoka nje. Kushika tu bunduki na kufyatua trigger, una tatizo gani mpaka utoe mtu nje? Kwa hiyo sasa employment ita involve wa Tanzania, na hii ni njia mojawapo ya kumempower indigenous.
na fedha kucirculate kwenye maisha ya kawaida ya Watanzania. Hiki nacho ni kitu kizuri sana, na namshukuru sana ndugu yetu John Thompson, na leo nathubutu kumuita ndugu yetu. Wakati ule mimi hakuwa ndugu, lakini sasa kwa sababu amekuwa partner ni ndugu. Lakini pia nawashukuru wote waliohusika kwenye mazungumzo wakiongozwa na mwanajeshi aliyeiva. Mwanzoni mimi nilikuwa najiuliza how possible a soldier to be involved in economic discussions, lakini kumbe it is possible na imefanikiwa kwa ndugu Richard. Kwa hiyo kitu chochote kinawezekana, kinachohitajika ni trust, kwa sababu kwenye mitandao ameandikwa kweli, huyu amepigana Afghanistan, amepigana wapi, hapa amepigania masilahi ya Watanzania. Tunampongeza sana. Sisi tunachotaka ni pesa ya Watanzania, Watanzania maskini waweze kufaidika nayo, na hilo ndio lengo letu. Na mimi niwaombe Watanzania wote tusimamie rasilimali zetu. Siku moja zitaisha, tutakuwa tunalaumiana. Lakini kwa sasa hivi kwenye share hii ya 50-50 tunajua hata wakichimba miaka 1000, 50% yetu iko pale. Nchi hii itatajirika, hatutakuwa ombaomba. Tumekuwa ombaomba mno kwa miaka mingi wakati rasilimali tunazo. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Lakini kwenye hili pia wataendelea kulipa zile zinazotakiwa kulipwa kwenye halmashauri. Pamekuwa na malalamiko kwamba halmashauri hazipati share zao, na hizi zitaendelea kulipwa na infrastructure na miradi mingine mbalimbali. Lakini kikubwa, watu wamekuwa wakienda kwenye machimbo, wanakwenda kama manamba, unakaa kwenye vijumba vya ajabu, huduma ni za ajabu, unaacha familia yako, saa nyingine ukirudi ni ugomvi. Sasa watatengeneza structure nzuri ya watu watakuwa wanakaa nyumbani kwao, wanapelekwa kwenye magari mazuri, wanakwenda kufanya kazi na wanarudi nyumbani kwa familia zao. Huu nao ni mwelekeo mpya. Tumeseti mwelekeo huu, haujawahi kufanyika mahali popote Afrika. Haujawahi kufanyika. Na nina uhakika nchi nyingi sasa katika Afrika na duniani kwa ujumla zitakuja kujifunza Tanzania. Lakini tumefanikiwa kufikia hapa kwa sababu ya engagement. Mazungumzo huwa yana faida kubwa. Ndio maana nasema tunawashukuru sana na nawashukuru sana kwa dhati wote mliohusika. Itabidi niandae siku moja angalau barua au certificate ya kuwapongeza wote mlioshiriki kwenye tume ya kwanza na tume ya pili na ninyi mlioshiriki kwenye mazungumzo, kwa sababu hicho ndicho naweza nikawapa kwa kusema asante, ili kusudi hata kwenye nyumba yako watu watajua kwamba huyu alifanya kitu kikubwa kwa ajili ya faida ya Watanzania. Mumesacrifice maisha yenu. Ndio maana mwanzoni baadhi yao wajumbe ambao wengi hampo hapa tuliwaficha, na tutaendelea kuwaficha wajumbe hao ili kusudi wasiwe exposed kwa ajili ya corruption practices. Lakini nataka Profesa, kwa sababu wewe umeshajulikana na Mgogo hata akijulikana hamna tatizo sana, tutaendelea. Kaa tu Profesa. Baada ya tume hii ya dhahabu, sasa muanze kufanya negotiation ya namna hii hii kwenye almasi, lakini pia mfanye negotiation hii hii kwenye Tanzanite. Mpange mapema, muanze haraka. Hakuna kulala, zege hailali. Zege hailali. Lazima twende kwa spidi hii hii ili almasi nayo muingie kwenye negotiation to discuss now on the win-win situation ili tuweze kupata faida. Tanzanite nayo hivyo hivyo, muwaite hao wajamaa wa Tanzanite muje mdiscuss nao katika spirit hii hii. Atakayekataa Na kuacha aondoke moja kwa moja, tuachie dhahabu nani Tanzanite yetu na almasi zetu, ambaye hatataka kuja kunegotiate na sisi tumepewa hii zawadi na Mwenyezi Mungu atupishe. Tutafanya hivyo hivyo kwenye madini mengine yote, na ninyi mmeshaonyesha njia. Ndugu zangu, mimi leo nina furaha katika kuelewa kwamba kuna mambo yalikuwepo ya fedha ambazo zilikuwa zikipotea, na hasa kwa sababu wamefanya biashara hii kwa miaka mingi. Umesema miaka 16, kama alivyozungumza Professor Thompson na kama ulivyozungumza wewe waziri, kuna dispute mbalimbali ambazo zinatakiwa zipate clearance. Ninakubaliana na ninyi mlivyokubaliana kuform katimu kadogo wakati kampuni ikiendelea, lakini panakuwepo na katimu kadogo ka kuanza kupitia yale yote madai ambayo yana disputes kwa ajili ya kuelewana between the two sides, na yale mazungumzo yatakuwa on partnership, kwa sababu we are shareholders and the shareholders, they normally talk the same language with the drinks, coffee and so on, kwa sababu we are now shareholders. Na hili limenifurahisha. Barrick Gold Corporations, they have decided kuput aside, na hii ni kwa ajili ya kuappreciate kwamba we are now moving to the best direction, kuput aside 300 million USA dollar ambazo kwa hesabu ya haraka haraka ni bilioni 700 hivi ambazo zitatolewa. Nataka hizi hela wazilipe haraka kwa sababu ninazihitaji. Walipe haraka tuweze kuzitumia kwenye shughuli nyingine, kwa sababu tuna kazi nyingi za kufanya. Tuna Stiegler's Gorge, tunajenga reli ambayo itakuwa inasaidia hata kusafirisha watu wake wanaofanya kazi kwenye migodi, tunajenga barabara, tuna madawa ya hospitalini na kadhalika. Kwa hiyo hizi bilioni 700 tuzipate haraka, lakini na mimi nataka kuhakikishia sasa Barrick ni ndugu zetu, na niwaombe Barrick, wao ndio wenye share ya 64%. You are the majority share, 64%. Kwa hiyo wherever we talk about Barrick Corporation, Barrick Gold Corporations, we mean you. Don't allow any interference with the other who have just minimal share. Some of them, they have negligible shares. You can discuss with them there. Talk with them there. We are not even supposed to know what you are talking. We only know Barrick. You can extend the shares because you have 50% share dividend at the end. You can have even more than 50 shareholders, even 100, some of them with 0.0% share. But the government of Tanzania, from now onwards, will deal directly as we have been dealing with you, Barrick. We trust Barrick. Don't bring any intermingles during our discussions. We have reached a stage which is very important for the developments of the two partners. Tanzania is rich on minerals and gemstones, gases, everything. You can mention about diamonds, gold, graphite, helium, methane, ethane, traces of petrol.
Zinc, cobalt, nickel, tin. You can mention as many as possible. We need these minerals to benefit, to help our poor, poor people so that they can move forward as far as development is concerned. Kwa hiyo Barrick, you are a true partner and you are here to stay. Please note that. Na kwa Watanzania, mtoe ushirikiano kwa sasa kwa Barrick, na tutaanza pia kudiscuss na wachimbaji wengine wa dhahabu, nao hivyo hivyo muwaite. Asiyetaka aondoke, anayetaka, hii ndiyo standard. Haiwezi Tanzania likawa shamba la bibi kila siku na tukaendelea kumwangalia bibi na wenye shamba wakiendelea kuvuna. Ni lazima twende kwa mwelekeo huu, na niwaombe wa Tanzania katika masuala haya ya msingi tushikamane. Hawa watakaopata employment kwenye migodi hii wala si watoto wangu. Hizi bilioni 700 tutakazozipata zitaenda kunufaisha Watanzania wote. Tunapofika katika masuala ya maslahi ya nchi, ni waombe ndugu zangu wa Tanzania, tusiwe wepesi wa kuropoka. Serikali hii iko kwa ajili ya wananchi. Serikali hii inasimamia badala ya wananchi maskini wanaonyanyasika kule vijijini. Haiwezekani tukawa na madini kama haya halafu wananchi wanaozunguka migodi hiyo ni maskini wa kutupwa. Ni lazima serikali tusimame na ni lazima Watanzania wote tusimame. Narudia tena, leo ni siku yangu ya furaha, ingawaje pia hata leo ilikuwa kazi ngumu, kwa sababu tumekaa hapa kuanzia saa 3, tuko kwenye negotiation tena ya aina yake, lakini at least we have reached to the stage ambayo tunamshukuru Mungu na tunawashukuru wote mliohusika. Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako ninawashukuru sana, timu yote ya kwanza na ya pili, na nawashukuru wote na vyombo vya dola vilivyosaidia katika swala hili kufika mahali pake. Vipo vyombo ambavyo vimefanya kazi kubwa, saa nyingine huwa hatuvisifu, na saa nyingine Watanzania huwa tuko wepesi kutoa lawama bila kujua ukweli. Lakini namshukuru sana Barrick Gold Corporations ikiongozwa na Professor John Thornton pamoja na ujumbe wake. Fikisha salamu kwa timu yote ya watu kati ya 25 na 30 ambayo ilihusika katika negotiation. Waambie Tanzania we are ready. Tanzania tuko tayari kwa mashirikiano yote, na hili ambalo tumekubaliana nalo hapa sasa mliweke in documentation vizuri, lianze kufanya kazi, na hili na uhakika litaenda vizuri kwa sababu we are now partners, tutaenda vizuri. Na leo I can see the face of Richard is at least showing that something had happened which is in the positive way. Na watu wangu wote waliohusika, profesa ukiwaongoza, inaonyesha kwamba something good had happened. Ninawashukuru sana, shukrani sana. Thank you very much. God bless Tanzania. God bless Barrick kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote, hasa maskini. Asanteni sana, nawashukuru sana.
Asante sana. Asante sana. Tena makofi Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais na ndugu viongozi wote tulioko humu ndani, tunashukuru sana kwa tukio hili